Usiwahi nipigia No,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe. Let's reach 200K subscribers na ensure you like this video, alafu naachilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, we are four people hapa hivi na kuongeza na director huko watu watano. So issue iko hapa ni hii. Roba alinitafuta akaniuliza an advice ambayo mimi ningependa kumsaidia, na director chungu usiingie kwa mtaro jamani. Akaanza kuniuliza awe naweza msaidia. Mimi nikamwambia there are many ways tutaweza kusaidia. Cha muhimu ni maombi kwanza, ya pili tutamtafuta daktari tumlete hapa hivi. The other thing ni kwamba tunaweza pia tuwatafuta tukae chini tujaribu kuongea before tufike kwa alo, tukiwa tumejaribu kuongea, ikishindikana ndo tufike hapo hivyo, lakini daktari pia yuko hapa, I'm sure haitafika hapo. So Roba yuko hapa hivi, daktari yuko hapa hivi na Masai yuko hapa hivi. Masai, mambo vipi?
Poa sana. Salama sana.
Salimia salimia watu hapa hivi.
Haleluya. Haya, suba. Kwa majina wananifahamu kama Lenana Masai Lokoboko. Ukiingia pale kwa mtandao tafuta Masai Lenana Lokoboko. Hata ukisearch tu Lokoboko inaleta kila kitu. Subscribe hapa kwa channel alafu mnanifollow jamani. Hata nikifikisha 20,000. Naona mtakuwa mnanisupport sana. Sasa leo tuko hapa at least tunataka daktari atueleze, atupatie mwelekeo. Hii kijana atakueleza kuna matatizo moja mbili, najua hajakueleza lakini atakueleza ndio sasa ujue utamtatulia namna gani. Tunakuamini kwamba wewe hakuna kitu ambayo inashindikana.
Yes. Nabii daktari, habari yako?
Ndio. Nzuri sana. Yeah.
Yeah, so nimekuita hapa hivi about the issue of Roba na nikakueleza kwa umbali kidogo. Yes, so sijui uko na lipi unaweza sema.
Kabla sijasema kitu mpaka tuombe. Ujue kila kitu mpaka wekwe mbele ya Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu afanye sawa sawa. Wacha tuombe kidogo. Mungu, tuko hapa siku ya leo Baba, tuko na matatizo mengi Baba, na tunajua lazima tuende mbele yako, ndio hizi matatizo wewe mwenyewe ndio utaondoa hizi matatizo. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. So daktari, this guy hapa hivi anaitwa Roba na nilikueleza, so it's better than nikueleze kwa upana na marefu kidogo.
Ndio. Yes. Ndio.
So Roba was in US.
Yes.
Sijui nimpe yeye ajieleze ama ajaribu yeye peke yake itakuwa better akikueleza yeye, si ndio?
Ndio. Yeah.
Roba, before ujieleze, ukoaje?
Yes. Niko poa?
How is the situation? Najua fans uko, fans uko ni kama my family.
Eh.
Wamekuwa wakiuliza, "Hey, Roba ako wapi? Was it a prank?" It a prank? Maybe Roba alikuwa sawa ni vile na prank, alikuwa na prank bibi yake nini nini. What can you say?
Nashukuru sana kwa venye pia unanisupport na naona tunatumai tutapata solution ya hii mambo yote.
Of course we will.
Yeah, so nashukuru sana. Yeah.
So kuna wale wanauliza like was it a prank? Maybe unaweza eleza what happened hadi ukaenda huko na ukarudi venye ulirudi.
So watu wanasema ni prank but sio prank. Nilikuwa nimeenda US kufanya kazi. Kwa bahati mbaya kazi ikakosekana, ikaisha yani, na pia nikapata disability kwa hiyo hali. So venye nimerudi nikapata my wife amefanya ile mambo yenye tulikuwa tumeweka yote na yeye, nimempata kwa mwanaume mwingine. So at least imefanya nimechanganyikiwa hadi nashindwa tutafanya vipi. Yep.
So ukiniita ukiniambia nimtafute daktari, ulikuwa na lipi ungetaka kumwambia daktari?
Mi kitu ya kwanza ni kujieleza kwa daktari. Daktari aweze kujua ni kitu ya kwanza ni ati nilikuwa natumia huyo Lynn pesa mingi sana, alinitumia more than 4 million na hiyo pesa ilikuwa ya kujenga nyumba. Tulikuja tukaenda na wewe tukapata hiyo nyumba hata si mpya venye
Tulikuwa tuna expect.
So mimi nilikuwa nataka kusaidiwa na daktari nipate hiyo haki na kujua ukweli venye hiyo resources zangu zinaweza rudi. So daktari, kama unaweza nisaidia, naweza shukuru sana ndio niweze kupata At least ile yangu, kwa sababu hata mtoto mwenyewe sijaweza kumuona tangu nikuje. Yeah.
Daktari, I think amejieleza.
Ndio. Yes.
Alikuwa US, alikuwa na Lynn kwa miaka 2 katika ndoa akiwa Kenya, na katika wakati huo wakampata mtoto, si ndio?
US.
Ama vipi Roba, ulinieleza vivyo, si ndio?
Ndio, ndio.
Kumpata mtoto, Roba akafanikiwa kupata kazi.
Kazi.
Yes. Na akiwa Kenya alikuwa na uwezo wa kutembea vizuri, elewa, na kwa special that time. So akaenda majuu. Kwenda majuu akapata kazi ya driver. Akaanza kufanya kazi ya driver, kazi ya driver, kazi ya driver, kufikia mahali hiyo challenge ikampata kidogo, kazi ikasimama. Because unajua kuna ule ubaguzi ambao tunakuanga nao, wanasema kwamba umekuwa mgonjwa, huwezi ukaendelea kazi. Kazi ikafanya nini? Kazi ikaisha. Kazi kuisha, Roba akafutwa kazi. Kufutwa kazi, njia ya kujimudu pale ikashindikana. Kujimudu kushindikana kujimudu, akasukuma kwa refuge. Refuge hali ikakuwa ngumu, lakini mimi alikuwa kazi, alikuwa anamtumia Lynn pesa hapa nyumbani, afanya vitu zingine kadhaa kadhaa, lakini anasema yeye akirecount inaweza kuwa 4 million, lakini anajua amespend more than that. Sawa? So Roba amekuwa huko hivyo, ikafika time amezidiwa kabisa, anafaa kurudi Kenya, mwanzo ana mbele wala nyuma kifedha. Kumuuliza Lynn amsaidie mahali pa kurudi, amtumie kama nauli ya kurudi. Sijui nauli inaitangwa je hiyo ya kupanda ndege?
Natoa transport.
Ay, si transport. Kuna vile inaitangwa.
Transport.
Sawa sawa.
Mimi hata najua ni fare. Fare ni kwa ndege.
Sawa sawa. Sawa sawa. By the way guys, just sometimes lazima tucheke pia Roba vizuri, maana sio hali hiyo, hali sio nzuri. So kufika hapo hivyo Roba kumwomba mpenzi wake pesa at least aje, akaanza kumpeleka hivi, hataki kumpa pesa nini nini. Roba ikabidi ametumia njia ambayo ni yenyewe ambayo ilikuwa imebaki ya kwenda kwa marafiki kuchanga kidogo kidogo arudi, and in which Mungu akafanikisha ika happen akarudi. So Roba amekuja kwa airport, tulikuwa tukiongea kutoka kitambo. Akaniambia Levyne, kuja kwa airport nimuite mpenzi wangu hapa hivi, nataka nilaki, but meanwhile sikuwa nimemwambia kwamba niko katika hii hali. So tukikuja kumeet hapa hivi is the first time anione hivi. Nataka nione reaction yake ni gani. Na Roba hakuwa amesema huku umepanga kuangalia simu yake, si ndio?
Ni kweli.
Huku umepanga kuangalia simu yake, but cha muhimu zaidi ulikuwa unataka tu aone katika hali huko, si ndio? So kufika huko, the lady kukuja alikuwa surprised. Unaona? So kuwa surprised ni ile hali ambayo alisema kwamba hamtaki Roba. Hataki Roba, Roba afanye vitu zake, hakuna vile anaweza survive na yeye Roba akiwa katika hii hali. So sisi tukashindwa kuwa katika hii hali. Kuna nini? Kuna what's the difference? What's the difference? Because ukiwa katika hii hali Mungu ndo amekuwa katika hiyo hali.
Yes.
Nasikia? Wewe yeye mwenyewe hajaikataa. Roba mwenyewe hajasema ai Mungu mbona hapana. There's nothing like that. Lakini sasa Lynn hakukuja akasema haiwezekana mtu kama huyo. Nini nini vitu mingi na tayari pesa zake amezitumia. Tayari mjengo ambao alipatiwa pesa ajenge akakataa kukubali. Tukimuuliza pesa yake iko wapi, anasema pesa ikipeanwa hairudi. So tukaona, nikamwambia Roba, ukikuja hapa mwanzo wewe ni chap chap, utajua awe ya kumsaidia. Mimi kama ni hao watu kama wataki kurudisha pesa wa kwa amani, itakuwa vizuri sana. So uko na lipi unaweza mwambia daktari? Nimekuelezea brief kidogo, but wewe unajua utajua mengi.
Ndio. Asante Roba. Kwanza pole sana kwa hiyo mengi uliona na umepata. Kusema kweli hiyo si vizuri kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Kama unaweza enda nchi za nje uteseke huko, sasa teseka huko ukapata pesa, pesa umetumia mpenzi wako kama Lynn, kumbe ameenda kutafuta mabwana zingine, anakula naye hiyo pesa. Hiyo ni kinyume na ni kinyume na kinyume cha sheria kabisa. Haifai namna hiyo. Kitu mimi naweza sema, Roba, pesa yako utapata. Pesa yako bado iko. Walipeleka kwa benki ingine, ingine wakapeleka kwa benki, hizo benki zote mimi najua. Bado inabeba hizo pesa. Kidogo tu ndio walikuwa wanakula naye nyama na pombe, nyama na pombe. Na ule jamaa huyo alikuwa amepata. Na ni vibaya kabisa, na pesa yako itarudishwa. Ikiwa hawatarudisha, watajaribu tu kuenda tu kufanya hiyo vile wanafanyanga ikifika saa ya mapenzi tu hivi watakwamia hapo. Watakwama kabisa.
Akwe katika hali hapo hivyo. Yes.
Hiyo watajionea na macho.
So daktari, mimi najua mimi napenda unafanya kazi yako chap chap.
Ndio. Ndio.
Tuwape muda wa siku ngapi ama masaa mangapi warudishe pesa? Tuwape kwanza, tuwape warning kwanza, tuwaambie rudishia Roba pesa yako.
Hiyo si because hiyo pesa ni iko, hatuwezi kupatia siku. Hiyo tupatie tu Masaa. Ni masaa moja tu. Hizo pesa irudi. Kwa maana hizo pesa ziko.
So daktari, what I can suggest ni kwamba venye tuko hapa hivi ushaelewa chenye tumeongea hapa na umeelewa situation yake. What if tumuite that Lynn, because nimejaribu kumpigia saa simu ikaingia, nikajaribu kuongea na yeye. Nikamwambia nimemtafuta daktari, but it's better kuja ujieleze. Akasema it's okay, but haezi taka yule boyfriend wake mwingine aje ama akue hapa. What do you suggest? Anaweza kuja hapa hivi jaribu kuongea na yeye hapa.
Huyo lazima pia akuje, so alikula naye.
So tumuite akuje hapa.
Aitwe akuje hapa.
Akija aseme ukweli, kama aseme ukweli kimurambe mbele mbele.
Are you comfortable with that?
Acha
Lynn akuja hapa.
Yes.
upombovu.
You're comfortable?
Niko very comfortable.
Akuja hapa.
Yes.
Guys, mimi sitaki kupoteza muda. Umesikia vile daktari amesema kwamba yeye anataka within 1 hour ya pesa irudi. So what we are going to do ni kwamba wacha tukuje hapa hivi nimpigie Lynn simu hapa hivi, because mimi niliongea naye nikajaribu kumuongelesha kama brother yake. I tried. Unajua Lynn ni kama my sister pia. Nikajaribu kumuongelesha hivi hivi, nikamwambia kuja tukutane hapa hivi. So kama Roba yuko comfortable na yeye kukuja hapa, basi sioni kama kuna tatizo lolote. Wacha nimuite Lynn akuja hapa hivi, daktari akiwa hapa hivi, daktari pia ajaribu kumuongelesha. Tumpe a warning before tumpe adhabu, kwanza daktari ajaribu kumuongelesha, amwambie hivi na hivi na hivi. So guys, stay tuned at LevyneTV. Acha nimuite Lynn hapa hivi akuje, tujaribu kumueleza hapa na hapa, tuone kama atatusikiza. Akitusikiza basi ni sawa, akikataa kutusikiza tutajua what to do next. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video. Stay tuned in a few minutes. I'm hoping kwamba tutameet na Lynn na nitawapatia an episode.